Yeah, really, we did an incredible.
Umekuwa msimu bora sana kwetu. Tumeshinda kila kitu, Champions League, timu bora kwenye ligi, na hata leo nafikiri ni timu iliyostahili kushinda kwa sababu tunayo timu nzuri. Kipindi cha kwanza ulikuwa mchezo mgumu, lakini tulitengeneza nafasi, wao hawakutengeneza nafasi walau hata moja. Hata kipindi cha pili tulitawala karibia kila eneo la uwanja. Hata dakika 15 za mwanzo tulifanya kila tulichojisikia. Leo tena wanakaa nyuma kuzuia, wanapoteza mpira, mlinda lango wao anapoteza mpira pia. Lakini nafikiri ulikuwa mchezo mgumu, lakini tulistahili kushinda. Hata tulipopoteza penalti mbili za mwanzo, ni mbaya sana hiyo. Lazima uwe na upeo mzuri wa saikolojia. Hata mimi nilijisemea mwenyewe, leo ni siku mbaya kazini, lakini mwisho wa siku ni kama hivyo. Hawa watu wanastahili.
Finally, was like that, and I think this group they deserve.
Miguel Gamondi huyo kocha mkuu wa Yanga akizungumza, anasema Azamu alikaa nyuma, amenishtua kidogo.
Hata mi amenishangaza, sikutegemea.
Subiri kwanza.
Yeah.
Amekushangaza
Yani Gamondi kusema Azam wamekaa nyuma katika mchezo wa jana, hapana. Yani kwa mechi nyingi ambazo nimewashuhudia Azam FC, yani inawezekana hata ile fainali iliyocheza ya Muungano na Simba walikaa nyuma kuliko mechi ya jana. Yani mechi ya jana ilikuwa ni 50-50, isipokuwa Azam walikuwa wakipoteza mpira, walikuwa wanarudi kutengeneza shape, yes, kwenye shape yao ile ya kuwa wengi nyuma ya mpira, hali iliyokuwa inasababisha unakuta Yanga kama asipopiga shuti la mbali.
kwenye shepu yao.
Ndio maana ukiangalia on target nyingi ambazo golikipa Mustafa amefanya saves ni mipira ambayo ilikuwa inapigwa mbali, ukiacha ile ambayo ilikuwa inadondoka ndani ya box. Lakini kuniambia mimi Azam walikaa nyuma, hapana, kwa sababu tumeshuhudia mechi kubwa sana ambayo walikuwa yani kila timu inatengeneza mashambulizi kwa vipindi, isipokuwa kitu kikubwa ambacho mimi nikiona Azam kikasababisha wasifike sana kwenye goli la Yanga ni kutokuwa na uwezo wa kupiga mbali, na kitu kingine wale viungo wake washambuliaji, kuna muda sehemu ambayo inatakiwa apige pasi ipite kwenye njia sahihi, unakuta anaung'ang'ania mpira. Ni tofauti na Yanga. Ulimuona Azizi akiwa na mpira kisha na mwenzake amefungua kwenye njia, anapitisha mpira haraka. Max Nzengeli vile vile, yani matendo hayo ndio alikuwa anawatofautisha hawa watu wawili, lakini Gamondi kapepesa, yani kanidanganya kusema Azamu alikaa nyuma jana, hapana.
Mimi nimemuelewa Gamondi. Azam ukiangalia kwenye mchezo wa jana, fezi yao ya chini ambayo ilikuwepo ni area mstari wa chini wa ulinzi ndio ambao Azam walikuwa wanakabia, walikuwa wanakabia Young Africans. Ukitazama Young Africans walikuwa wanaanza mashambulizi kutoka golini kwao, wanatembea kutoka katikati, wakifika kwenye wakivuka progressive area eneo la katikati kuitafuta final third ya timu ya Azam, pale ndipo Azam walikuwa wanazima, wanakata mipira yote. Yani hapo ndipo ambapo unaweza ukamuelewa mwalimu kwamba walikuwa wanachezea kwenye eneo lao la chini, kwa sababu pia hata ukitazama namna Azam walivyokuwa wanapanda kwenda juu, mashambulizi mengi yalikuwa yanaishia katikati, yani hawafiki kabisa kwenye lango la Young Africans. Hata ukiangalia on target shots, lakini off target ambazo wamepiga Young Africans wamepiga nyingi kuliko hata Azam FC. Kwa hiyo namuelewa anaposema Azam walikuwa chini, kwa maana walikuwa wanakabia chini. Inawezekana pia ulikuwa ni mpango kazi wa Dabo, kwa sababu eneo la lenye muhimili mkubwa kwa upande wa Azam FC ni eneo la chini la viungo ukabaji. Eneo la juu ambalo anacheza kina Kiple, anacheza Sila, anacheza Faisal, anacheza Sopu, ni eneo ambalo Azam hawakabi sana kwenye hilo eneo. Ni Faisal pamoja na Sopu tu ndio watu ambao wanakaba mara nyingi. Sila pamoja na Kiple hawakabi. Kwa eneo ambalo Azam wanaanzia kukaba ni eneo la mwisho kabisa la eneo lao la ulinzi, ambapo Mtasingwa alikuwa anacheza ya haya zaidi, alikuwa anacheza kwenye hilo eneo, lakini Yannick Bangala alikuwa anasogea zaidi kwenda kwenye hilo eneo kwenye kukaba. Afu Fuentes ndo alikuwa anabakia eneo la chini, ambapo Lusajo ndiye mtu alikuwa anamsaidia kwenye kukaba kwenye hiyo mbavu, wakati upande wake pia Sopu alikuwa anaporomoka kwenda kumsaidia. Kwa hiyo ninamuelewa anaposema walikuwa wanachezea chini. Azam FC ndio eneo ambao walikuwa wanaanza kukaba kwenye hiyo eneo ya progressive area, kwa maana Yanga wanapoanza kutafuta option za kwenda kushambulia, tunapita pembeni ama tunapita katikati, pale ndipo Azam walikuwa wanasogea na kuvunja hiyo mipango kazi ya Young Africans. Na ndio maana uliona ilikuwa ni ngumu kwa Yanga kuingia kwenye boksi la timu ya Azam FC.
Tutakuja kuendelea hapo, ni muda wa kuchezesha draw bwana, na fedha inaheshimiwa kuliko chochote. Hata heshima yenyewe inaiheshimu fedha.
Mpunga.
Maokoto, si ndio?
Nakwambia hata
100,000 kwenda kwa watu 10. Nachezesha hapa.
ambaye alikuwa anatengeneza hela kwa mara yake ya kwanza, walimwambia bwana tengeneza hela. Jamaa akasema yeye, akasema kazi ngumu sana hiyo.
Takulipa.
Akasema bwana wewe tengeneza hela tutakulipa hela.
Jamaa ikabidi atengeneze. Yaani mtu anatengeneza ila akamwambia utakulipa hela. Kwa hiyo inabidi jamaa.